Aliyetutoa katika ufukara na uvundo wa CCM akatupeleka katika Zanzibar inayong'ara ya ACT Wazalendo. Kwa lugha nyepesi, maana Kiingereza kinakuwa kitamu, kina maneno yake. Tunataka kuwa rais aliyetokana na ACT Wazalendo aje tumkumbuke kama ni founding father of modern Zanzibar. Lakini maana yake nini hiyo? Maana yake tunaondokana na kuwa na watawala ambaye anaingia madarakani anakuja kutuambia kwamba alipoingia alikuwa hajui kazi, kwanza alikuwa anatafuta muda wa kujifundisha. Sisi hatuna muda huo na rais wa ACT Wazalendo. Lakini la pili, tunataka rais wetu akimaliza tumkumbuke kama alikuwa mtumishi wa umma, sio mtawala wa umma. Ajione kwamba yeye aliwekwa kutumikia watu, na sisi tumkumbuke hivyo, tumeridhika nyoyo zetu kwamba huyu alitutumikia, hakutumikia nafsi yake, rafiki zake na jamaa zake. Na inawezekana hivyo. Tunataka tumkumbuke rais wetu anapoondoka ikifika 2030 kwamba ni rais aliyewajibika kwa yale ambayo tulimpa dhamana ya kututumikia. An accountable president, tumkumbuke hivyo. Tumkumbuke rais ambaye anaondoka 2030 kutoka ACT Wazalendo kwamba ni kiongozi wa kuaminika na mwaminifu, trustworthy, sio ambaye anachukua nafasi ya kuongoza nchi akageuza nchi mamlaka yake ya kujitajirisha yeye na kufanyia biashara zake. Mnanielewa? Mnanielewa? Tunataka rais wa ACT Wazalendo aonekane kwamba ni trustworthy, na kwa hivyo yoyote atakayekuja baada hapo watu wamwamini kwamba ACT Wazalendo inatupa viongozi wanaoaminika, wanaojiaminisha, wanaotumikia watu, hawajitumikii nafsi zao na jamaa zao na rafiki zao.